Tuko na mtoto. Na baba ya mtoto akaambiwa hivyo. Sasa alikuja akafunika sanduku, akaenda kuzika na wenye wanapenda kuzikana sana. Umati mkubwa ukaniambia, "Mchungaji Njoroge, kuja tukakutafutie horo." Kuna watu walinifuata nyuma. Haleluya. Na wakanifuata wakanianza kuniambia, "Mchungaji, hapa kuna horo haina mtu." Na ni kweli ya horo walinionyesha, hapa ndio tuko na branch yetu ya Mutomo. Haleluya. Tupigie Yesu makofi mazuri na mema. Hata kama huyu hakuvuvuka, mizori ya Mungu na hapa mshike na hapo nyinyi wengine wenu ni wa kwenda bila kujisikia. Tu wakati tulikuwa tunaombea yule mtu avuvuke. Haleluya. Tulifikisha maombi mahali Mungu alitaka tufikishe. Na Mungu akapitia kwa mnabii akaniambia, wakati mzee alikuja kufuka sanduku, Mungu akaniambia ibada imekamilika, imefika mahali ilikuwa nataka ifike. Ameona utiifu wetu, unyenyekevu wetu, ni kupitia mnabii fulani hapa akaongea na lugha ya dimi na nikatafsiri, na Mungu akasema ameona kunyenyekea kwetu na ameona kutii kwetu na vita imefika mwisho. Sasa wakachukua sanduku wakaenda. Mimi nikafuatwa na watu wengi sana na wakaenda kunitafutia horo. Bwana asifiwe. Kanisa yetu yenye iko kule Mutomo saa hii, hiyo kanisa ilitokana na ibada ya Jehova ambayo tulikuwa tumetumwa tukavuvue mtu. Haleluya! Bwana asifiwe. Hii mambo si mambo ya kuogopa. Petro aliitwa na akaenda akafuatana na watu ambao ni wawili walioona si vyema Dorokasi azikwe. Bwana asifiwe. Na wakaenda mpaka kwa kina Dorokasi na wakapata kwa orofa na wakamuonyesha maguo na wakamwambia yale Dorokasi alikuwa anafanya akiwa uhai. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maombi hufanya kazi. Ukisikia mtu anasema alikuwa Emmanuel miaka 2 hakuona Mungu, muulize matendo yenye ulitenda ni gani ya kufanya umuone Mungu? Ni gani?